Vitamin Music ndugu yangu inapatikana Konde Gang. Babu, afu nilichomkubali Rayvanny na Harmonize nakwambiaje? Hamna Mnyakyusa mshamba. Hapa katikati hapa Zuchu katoa nyimbo hapa. Sije, sije, sije. Wewe unatoa sije, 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 sije wapi? Ukituma nauli sije. Sije nini sije. Uone lani? Rayvanny na Harmonize wana EP. Sio albamu, EP inakuja soon. Mimi nakwambia chukua Yaani nawatolea tu siri fulani hivi.
EP hiyo.
Rayvanny na Harmonize wana EP yao. Kwa pamoja ndio ujue kabisa sasa hivi na nilikwambia kama unakumbuka mwaka jana nilikwambia, kama miezi mitatu miwili nyuma nilikwambia hivi Rayvanny na Harmonize ndio wasanii ambao watakuja kuuteka mziki wa Bongo Flava kwa namna yoyote, wataki wasikubali. Kwa kwanza Harmonize, kwa pili huyu Rayvanny. Sawa. Sasa hivi ni mwendo wa mabomu, nuclear tu, mabomu tu. Hii mbona yani huu ni washawasha tu. Kuna ngoma zaidi ya ngoma zinakuja.
Wewe ni washawasha hii.
Baba, kuna collab kati hii si ngoma ya Rayvanny na Harmonize. Kuna ngoma ya Harmonize, sawa bana, Rayvanny au sawa bana na Burna Boy. Wewe unajua?
Eh?
Kuna Harmonize, Rayvanny, sawa bana na Burna Boy ndani ya huo mzigo. Muda si mrefu unakuja mzigo. Utakuja hapa. Hilo bomu.
Ni bomu hili?
Eh.
Nuclear lenyewe.
Kule sasa hivi kule amani hamna.
Ati?
Hivyo unafiona fly wale.
Wakina nani sasa?
Uwepo wa Harmonize na Rayvanny hivi sasa hivi kama pete na kidole. Uchafuni wana fly. Unaona filamu Mwambino sasa hivi hali yake ikoje kweli? Ana pressure tupu ndugu yangu.
Ni bigi.
Sio kitu wewe sio kitu kizuri ujue. Yaani kuna ngoma moja hivi wameimba TMK halisi, sijui wa kwanza alitoka ni mimi, wa pili akafungwa mlango. Ya hilo ni ngoma. Kuna ngoma moja hivi wameimba
Wanaume family. Okay, wanaume family wali.
Mshike mshike ndege tunduni. Unajua mshike mshike ndege tunduni?
Mshike mshike ndege tunduni.
Wa kwanza Harmonize.
Sisi wajanja tutendende.
Ala. Anasema wa kwanza ni mimi, akatoka fresh. Mwamba ndio yuko kule, yule meneja wao sijui anafanyaje fanyaje. Utamwona kuku wa kwanza kwala. Kuku wa pili kwa, kuku wa tatu akafungwa mlango hivi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Harmonize alikuwa mtu wa kwanza kuondoka. Mtu wa pili akaila, lakini Rayvanny wakati anatoka akafungwa nini mlango, wewe unaenda wapi? Hujatumalizia chetu.
Huo ni uongo.
Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yes, bwana kwenye PTV Tanzania. Meneja kama meneja, nadhani wengi mlikuwa mnasubiri interview yake azungumze chochote. Baada ya hilo goma hilo la Sensema, goma la mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy maarufu kama Chui pamoja na mwanamuziki Harmonize, goma limetoka, japo limekuwa ni goma ambalo lina malalamiko kweli kweli bwana, au sio? Kuna mwanamuziki mmoja wa danso ambaye ni Baddest anasema kwamba hili goma ni la kwake na wala sio goma la Rayvanny na mwanamuziki Harmonize. Sasa kabla sijazungumza mambo ya Baddest, tuzungumze kwanza na meneja Dingano bwana, mwenye dingano zake. Alionaje goma hilo ambalo liliachiwa jana mpaka sasa limeshagonga views milioni 1 ndani ya siku moja? Meneja Dingano, mwenye dingano zake ni aje?
Bana poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana vijana kama unavyoona, lile goma pendwa limetoka bwana. Sensema tayari liliachiwa siku ya jana na sasa hivi goma linakimbiza kweli kweli. Nini ambacho unatamani uzungumze na mafansi wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia mashabiki ambao walikumiss kweli kweli, meneja Dingano, karibu.
Sasa hivi Rayvanny yuko free. Harmonize hawezi kufanya kazi na Rayvanny kama Rayvanny bado ana udambu udambu na uchafuni. Na ndio maana nilikwambia hii ngoma ipo, ila kuna vitu hapa havijakaa sawa. Umeelewa? Maana yake mjomba Mshumari alimwambia dogo, ukitaka tutoboe hili life toka moja kwa moja huko.
Harmonize alimwambia ng'atuka kabisa kule.
Toka moja kwa moja.
Chomoka huko.
Ili nikianza kuingiza sauti zangu kwenye kazi yako iwe moja kwa moja, unaona sababu bomboka.
Bomboka.
Mwenye soma sijui. Rayvanny akasema sawa brother. Rayvanny katoka rasmi. Usimuona juzi pale wametulia nini, huyu anagonga nini sijui, huyu mwingine anakula kitu chake. Yaani pale ndo rasmi. Kama mlikuwa mjui, mimi ndo nawamegea hiyo keki. Iko cha kwanza. Cha pili, sasa hivi mtaona ngoma nyingi sana za Rayvanny. Hivi unajua kama Rayvanny na Harmonize wana EP yao moja?
Eh?
Rayvanny na Harmonize wana EP, sio albamu, EP inakuja soon. Mimi nakwambia chukua Yaani nawatolea tu siri fulani hivi.
EP hiyo.
Rayvanny na Harmonize wana EP yao kwa pamoja, ndio ujue kabisa sasa hivi na nilikwambia kama unakumbuka mwaka jana nilikwambia, kama miezi mitatu miwili nyuma nilikwambia hivi Rayvanny na Harmonize ndio wasanii ambao watakuja kuuteka mziki wa Bongo Flava kwa namna yoyote, wataki wasikubali. Kwa kwanza Harmonize, kwa pili huyu Rayvanny. Sawa. Sasa hivi ni mwendo wa mabomu, nuclear tu, mabomu tu. Hii mbona yani huu ni washawasha tu. Kuna ngoma zaidi ya ngoma zinakuja.
Wewe ni washawasha hii.
Baba, kuna collab kati hii si ngoma ya Rayvanny na Harmonize, kuna ngoma ya Harmonize, sawa bana, Rayvanny au sio bana, na Burna Boy. Wewe unajua?
Eh?
Kuna Harmonize, Rayvanny, sawa bana, na Burna Boy ndani ya huo mzigo. Muda si mrefu unakuja mzigo. Utakuja hapa.
Miamba mitatu ndani.
Nilikwambia Rayvanny na Harmonize wanagoma, wakakataa. Ah, hamna, sijui nini. Na yule Bongo Nyoso akasema biashara hii sasa hivi kulikuwa na collab sijui nini, sijui nini, itaharibika sijui nini. Na maona sasa hivi anakuja na yeye, anakubali. Ameona kabisa upande wa pili kule mambo yaendi. Lazima uongee ukweli. Umesoma na nilishaongea kwamba Rayvanny na Harmonize wana ngoma na inakuja, ila kuna vitu hapa havijakaa sawa. Hii hapa.
Walibisha watu Dingano muongo wewe.
wengi sana wakajua
Na upala wako wewe.
Namna hiyo. Lakini mimi naongea vitu ambavyo naamini kabisa hiki kitu nimekisikia au nimekiona au nimeletwa letewa umbea umbea fulani, japo kwamba sina uhakika, lakini kuna kitu kitatokea. Bakola hiyo hapo.
Bakora hiyo.
Hilo bomu.
Ni bomu hili. Nuclear lenyewe.
Kule sasa hivi kule amani hamna.
Ati?
Hivyo unafiona fly wale.
Nani sasa?
Uwepo wa Harmonize na Rayvanny hivi sasa hivi kama pete na kidole. Uchafuni wana fly. Wewe unafikiri Mwambino sasa hivi hali yake ikoje kweli? Ana pressure tupu ndugu yangu.
Ni bigi.
Sio kitu wewe sio kitu kizuri ujue. Yaani wale watoto ambao wewe uliokuwa mwalea, sawa bana, mmoja akang'atuka. Kuna nyimbo moja hivi nini waliimba leo TMK.
Kuna ile Professor J nang'atuka, yeye nang'atuka ni nani huyo?
Hiyo ndio, achana Professor J. Ndio nang'atuka, sijui nini, achana. Kuna ngoma moja hivi wameimba TMK halisi, sijui wa kwanza alitoka ni mimi, wa pili akafunga mlango. Ya hilo ni ngoma. Kuna ngoma moja hivi wameimba
Wanaume Family. Okay, Wanaume Family waliimba.
Mshike mshike ndege tunduni. Unajua mshike mshike ndege tunduni?
Mshike mshike ndege tunduni.
Wa kwanza Harmonize.
Sisi wajanja tutendende.
Wala. Anasema wa kwanza ni mimi, akatoka fresh. Mwamba ndio yuko kule, yule meneja wao sijui anafanyaje fanyaje. Utamwona kuku wa kwanza kwala. Kuku wa pili kwa, kuku wa tatu akafungwa mlango hivi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Harmonize alikuwa mtu wa kwanza kuondoka. Mtu wa pili akaila, lakini Rayvanny wakati anatoka akafungwa nini mlango, wewe unaenda wapi? Hujatumalizia chetu. Umeelewa sijui? Sasa hivi na yeye yuko free. Sasa wewe unafikiri Big anajisikiaje kumuona Harmonize na Rayvanny wanakula sahani moja sasa hivi? Anajisikiaje?
Jamani, Big anajisikiaje huko Big?
Tuongee ukweli. Watoto sasa hivi wamejipata, alikuwa anawachukulia poa. Sasa hivi hawa watoto sasa hivi watamlaza yeye.
Ngoja bwana.
Nakwambia hivyo.
Kwa kwamba sasa hivi vijana
Harmonize peke yake kashamgonga KO kitambo tu. Rayvanny nesa anapita tu juu kwa juu, amesharahisishiwa. Umeelewa sasa hivi wako pamoja. Umesoma? Timu sasa hivi iko hii. Sijui pale itakuwa pale tunatoa Konde Gang alafu tunachukua Next Level. Ndio bana.
KN.
KM K, nini K?
KN.
KN. Ndio jina lao sasa hivi.
KNFC.
KNFC. KNFC eh? Kimziki inakuja FC?
Kimziki inakuja KNFC.
KNMC.
Konde Gang and Next Level.
KN Vitamin Music. Naweza nikasema hivyo. KN Vitamin Music kwa sababu ladha la Rayvanny na ladha ya Makonde kikutana unapata keki mzuri kabisa mashallah. Mwenyewe sijui, lakini habari ya mjini sensema.
Hebu tuimbie kidogo angalau Dingano sensema wakusikie.
Babu, afu nilichomkubali Rayvanny na Harmonize nakwambiaje? Hamna Mnyakyusa mshamba. Makonde nakwambia hamna Makonde mshamba, hamna chinga mjinga. Mwenyewe sijui. Na iko hivyo.
Kunaga Mwaisa mshamba.
Sasa kuna Mwaisa mshamba kwa Rayvanny anatingisha dunia. Rayvanny si ndo kaita BT mjini hapa. Afrika Mashariki na Kati hamna hapa msanii aliyopata BT zaidi ya yeye.
Mwaisa.
Kwa hiyo Mwaisa mshamba mimi naamini sasa hivi hamna. Kitambo tu toka Rayvanny aje kuwakilisha kwenye mziki. Hamna Mwaisa mshamba, japo kwamba ndio hivyo zamani, lakini sasa hivi hamna Mwaisa mshamba. Hadi wa Makonde. Yuko nadhaulika kipindi hicho. Makonde na Nchimba na sijui ukitoka Mchale ukiondoka Mchale. Ndio sasa hii sasa. Mkikubali Mchale Mkikataa nchale. Yaani wewe ushaingia. Sasa wewe jiulize, ukikimbia nchale, ukisimama nchale, unaenda wapi? Kwa hiyo kule uchafuni mwenyewe usijue. Yaani nchale umeingia na nani wale? Nyakyusa mshale wanauitaje? Unyakyusa mshale wanauitaje? Kuna jina lao wanajiita.
Jamani, kama kuna mtu Mnyakyusa hapo mtazamaji, kama kuna mtazamaji Mnyakyusa atuandikie chini hapo mshale kwa Kiingereza unaitwaje au kwa Kiswahili.
Huku ukimwangalia nani kule Laki kule nani yule Mzanzibari nchale, ukienda sijui kwa Mwambino nchale, ukienda sijui kwa nani kwa mchale, yani mule ndani ni mwendo wa nchale tu inafanya hivi sho, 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 hata muda wa kushika mic ukaimba hamna.
huyo huyo
Sikiza nikwambie kitu. Nilichomkubali Rayvanny kwanza mule ndani, si ndio bana, ameimba kwa amani na furaha. Hivi nyinyi nyimbo mmesikia? Wewe chukua nyimbo za Rayvanny hapa katikati anazoimba. Hapa Rayvanny hapa katikati ametoa nyimbo zaidi ya 5 hapa. Zimefeli hujue.
Rayvanny.
Ongea ukweli. Mwanangu, lakini hapa katikati hapa alifeli hujue.
Chui.
Nyimbo zilikuwa zinaenda lakini zilikuwa ziendi kama sisi tunavyomjua si Chui. Umesoma sijui. Lakini mwisho wa siku alivyokuja kutoa ile goma ili nini chenchema. Sisi wanakuwa tunasema chenchema, sio sema chenchema. Au sio bana? Ni hatari na nusu. Yaani hapa Rayvanny karudi mjini. Yaani hapa ndo amethibitisha kabisa Rayvanny ni msanii ambaye ana uwezo wa kuja muda wote na kuondoka muda wote. Ana uwezo huo. Kwa sababu afu nilichomkubali Harmonize. Kwanza nilivyoona ile clip yao ile juzi kati, nikasema hapa Rayvanny kweli ametoka uchafuni.
Ile clip ile
Yaani happen, yani yeye unamuona kabisa ni mtu ambaye tayari kashajipata.
Chui.
Mtoto hela sasa hivi anayo. Anatembea dunia mzima sasa hivi. Tutamwambia nini? Mara yuko Faransa, mara yuko Uingereza, mara yuko China, anafanya mabiashara huko na mikataba kibao, au sababu alivyorudi huko amekaa hapa amemaliza nao.
Wahuni walikuwa wamekaa pale wanapiga mayai tu.
Wanagonga cheers tu. Hapa unaweza naingia mjengoni kwa nani kwa Rayvanny kwa amani, anajua sasa hivi mabomu mabomu yale yote uchafuni hamna sasa hivi. Yako free. Anaingia hapa anakunywa cheers, anapita hivi. Kwani ile clip ambayo juzi nimeiona wale walikuwa wapi pale? Sio Konde Gang pale.
Ni wapi pale?
Sio Konde Gang. Konde Gang pale nahisi. Waandishi mmekuja mkawatukanisha sijui nini sijui nini sijui nini sijui nini. Ndio maana nakwambia hapa ukimuona ex teka teka chali. Au sio bana? Yaani maana yake wale wameshakaa bana, yale mambo yaliyotokea mambo kipindi cha katikati na kila kitu na kila kitu vuguvugu na kila kitu na kila kitu. Yale mambo yamesha sasa hivi tushakuwa watu wazima bana. Sasa hivi ndugu yangu umeshakuwa una hela, mimi sasa hivi nishakuwa nina hela. Tufanye maisha. Wewe una mama watoto, mimi nina posho queen. Au sio bana? Biashara imeisha. Wale ma ex teka teka chali. Unajua ma ex?
Ma ex si wale
Waliwagombanisha. Ilifika kipindi mpaka kupeleka na polisi, uongo.
Wale ma ex wale.
Si wao wewe unafikiria ni akili ya Rayvanny pamoja na Harmonize? Wewe hujui ile kesi?
Rayvanny alimpeleka Harmonize polisi.
Walifikishana wapi? Si polisi. Wewe mtu anayekupeleka polisi, wewe mtu. Wewe ukishamwona mtu anakupeleka polisi, ujue polisi dunia nyingine ujue. Jela kule. Dunia nyingine. Lakini mwisho wa siku au sio bana, vidume vimekaa chini, vimemaliza tofauti. Ndio ujue kabisa haya maisha sometimes kuna leo kuna kesho. Na dunia inazunguka. Nimependa sana uwepo wa Rayvanny na Harmonize kwenye ile ngoma. Shout out sana. Nimekubali mno. Alafu bonge la bakola. Yaani wataongea, wasiongee, watanyonya, wasinyonye. Mchalo umeshaingia kwenye moyo. Iko hivyo.
Sasa moyo wa nani sasa?
Mioyo yao. Hapa katikati hapa Zuchu katoa nyimbo hapa. Sije, sije, sije. Wewe unatoa sije, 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 sije wapi? Ukituma nauli sije. Sijui nini sije. Uone lwani? Si ndio nyimbo ambazo wengi wao wanazozipenda?
Siji.
Umesema sije, lakini mwisho wa siku sio nyimbo ya kuisikiliza mtu na akili zake na familia. Umesoma? Na nyimbo hiyo hiyo Zuchu haiwezi kumfikisha sehemu yoyote.
Siji.
Itamfikisha wapi? Hii ndio international. Itamfikisha wapi? Kwa hiyo kuna ngoma ambazo Zuchu ndio maana kila siku mimi nakwambia Zuchu sio kwamba msanii mbaya. Sawa. Ila mimi nachoamini mpaka sasa hivi Zuchu wanashindwa kumtendea kitu fulani hivi. Zuchu kama upepo anao, au sio bana? Nyota anayo. Mwenyewe usijue. Lakini unatakiwa wampe ambaye aimbe ngoma ambazo na huu upepo wake zifike sehemu. Vitamin Music ndugu yangu inapatikana Konde Gang. Babu vipi? Mario si yule pale akiona yuko nywi anarudi tena kule kule.
Bwana, huyo ni MENEJA Dingano amezungumza ya kwake. Nadhani watazamaji mlimiss kweli kweli kusikia Dingano anazungumza nini baada ya hilo goma la Sensema la mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui ambaye aliamua kumshirikisha mwanamuziki Harmonize, na hii ni baada ya kutokuwa pamoja na kuingia studio takribani miaka kidogo imepita mingi zaidi ya 5. Sasa vijana wameamua kumaliza zile tofauti zao wameamua watupilie mbali. Sasa hivi wanasema muziki unaongea. Bifu hazijengi wala hazisaidii kwenye kazi yoyote. Popote unapoenda, bifu weka pembeni, acha kazi ziongee na kila mtu aenjoy harakati zake ambazo anazifanya. Kwa hiyo comment hapo chini ziendelee kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania.
Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.